Leo tumepata matukio ya kushtua sana katika mji wetu wa Watamu. Tumepata county commander wa Kilifi akiwa accompanied by the GSU, hatujui wametoka wapi, wanakuja na goons na land grabber kina Mugambi kuja kuvamia hoteli ya Sun Palm Hotel. Na Sun Palm Hotel iko na court order ya kwamba hakuna mtu yoyote anakubaliwa kuinterfere na hii ni hoteli ya Sun Palm. Na tunashangaa county commander anatumia gari za serikali, anatumia maofisa ambao sahii wanatakikana wadeployiwe waende mahali pengine, anakuja kuwashindisha hapa kwa sababu ya kuhongwa pesa na mtu ambaye anaitwa Mugambi. Sasa mi nataka kusema kama kiongozi wa Watamu ya kwamba enough is enough. Na leo tunatoa onyo kwa vyombo vya usalama vya Kilifi County ya kwamba, na Mugambi pia tunamwambia ya kwamba, na wale vijana goons ambao wanatoka nao Nairobi, ya kwamba sasa tumevumilia, tumekuwa wapole, tumeheshimu serikali, lakini mwisho wao umefika mwisho. Na tunawaambia ya kwamba tuanza saa hii kupiga X kwa Mugambi kukanyaga eneo la Watamu, na ikiwa atakanyaga, mimi ndo nitaongoza, na I am ready to face any loss mahali popote. Mimi ndo nitaongoza kikosi na vijana wangu wa kupambana na goons ambao wanaletwa na Mugambi. Na wacha niwaambie, mahali popote, akiwa yuko kwa hoteli yoyote ndani ya Watamu, sisi tutafanya demonstration na tutaenda kukamata na tuchape ile kichapo ambayo hajawahi ona. Na mimi nataka kuambia polisi sasa, sisi we are so friendly kama Watamu na tunasaidiana na vyombo vya usalama, na ikiwa mtatumiwa namna hiyo, na angalieni historia ya Watamu, munajua historia, ulizeni ile historia ya Watamu ndani ya Watamu kabla hujakuja hapa kama komanda wewe. Kwanza ulizia historia ya Watamu ni vipi, kisha fungueni vitabu vyenu muulize huyu mheshimiwa Matumbo ni nani, ndio utajua mimi ni nani. Na mimi nakwambia county commander, wewe ni mtu ambaye huna akili, ni mtu ambaye huna heshima, na ni mtu ambaye unadhalilisha serikali ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo sisi tunakwambia county commander, kama hii ndio tabia yako, unatoka Kilifi na kuhongwa kuja na ma GSU ndani ya Watamu, mji kama huu wenye usalama. Ma investor saa hii wanajaribu kuleta utalii, vijana hawana kazi, ha? Wanateseka. Ma investor wanajaribu kuchukua mkopo huku, kuchukua mkopo huku ili kuboresha utalii na usalama. Wewe leo hii unatumiwa kwa sababu ya shilingi 2, shilingi 3, unatumia mafuta ya serikali, unatumia vijana wa polisi na chao yako. Mimi nataka kuambia huo ni ujinga ambao uko nao na ni upumbavu, na hatukubali kufanya vitu kama hivyo. Kwa hivyo sisi sasa tumejipanga, hatutokubali mwekezaji yoyote rasilimali ndani ya Watamu aonewe.
Wazi.